Moja ya vitu ambavyo vinaikamilisha familia na kuifanya iwe kamili basi ni swala la ndoa. Ndoa ni kitu adimu sana kutokea, na inapotokea basi huwa inakuwa ni furaha kwa mwanaume na mwanamke ambaye ameingia kwenye ndoa. Ingawa wanasema kuingia kwenye ndoa ni rahisi, lakini tabu kwenye kuvumilia ndoa, au sio?
Kwamba kuingia sio kazi, ila kazi ni kuvumilia ndoa.
Sio kazi. Yeah.
Ndoa sio mchezo mzee.
Sielewi, sina experience, ila kwa mujibu wa maneno ambayo wanayasema watu ambao wapo kwenye ndoa, pengine yanaweza kawa anaongea ukweli kuhusiana na swala la ndoa kwamba sio kitu kidogo na kirahisi.
Sema unajua nini? Sema ndoa inaweza kawa ni ngumu sana kwa mtu ambaye pengine umeingia kwenye ndoa na mtu ambaye labda umpendi, umeingia kwa maslahi binafsi au umelazimishwa.
Yeah.
Lakini kama mmependana kwa dhati, changamoto zipo za kindoa, lakini kuna kuvumiliana tu.
Sawa. Sasa Muna Love ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka video ambayo inaonyesha wapenzi wawili wakiwa wanafunga ndoa. And of course unajua tena mambo yale ya kwenye ndoa ni kuna some moments ama matukio ambayo wanatokea kuvutia sana.
Yeah.
Kwa mfano kuna hili tukio ameliweka hapa, ni video ambayo wanakumbatiana na vitu vingine kama hivyo. Hatutaiweka hapa kutokana na masuala ya copyright, lakini tutaweka tu baadhi ya picha kama hizi. Na ambapo ameandika kupitia kwenye caption kwa kusema, Baba wa mbinguni, na kutegemea ni muaibishe shetani hapa hapa. Mungu wetu huwa achelewi, na naombea maadui waishi maisha marefu waone ukuu wa Mungu. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby, malizieni. Akaweka emoji za mikono ya kushukuru, akasema popote walipo hawa naomba wawe wasimamizi wetu. Sasa anaomba wawe wasimamizi wetu. Hii unaelewa, ukielewa ni kama anamaanisha ndoa yake, unaelewa zile wasimamizi wetu, ina maana wasimamizi wa ndoa yetu, na hatujafahamu mtu ambaye anatoka na Muna Love mpaka sasa hivi.
Yeah.
So hii wengi wameitafsiri kama ni njaa ya ndoa, anaombea ndoa itokee hivi karibuni, pengine awaaibishe wale watu ambao walikuwa wanamchukulia poa ama kumuona kama hastahili kuingia kwenye ndoa ama kuolewa na vitu vingine kama hivyo.
Kuolewa. Kwa maana hiyo pengine tayari ana mchumba.
Itakuwa
Ana mchumba lakini labda ni katika hatua tu za ndoa sasa.
yeah,
Wanasema ulivyosema kwamba yeye ana hamu pengine ya kuingia katika ndoa ili kuwaibisha wale ambao pengine wanahisi labda hataolewa. Maana kuna kauli nasema walisema haolewi lakini kaolewa.
lakini kaolewa.
Na ni kweli ni kiu ya wanawake wengi sana. Unajua issue ya ndoa, ndoa ni baraka unajua. Na mtu ukiolewa, ukiitwa mke wa mtu inakuwa ni heshima sana kwenye jamii na familia kwa ujumla. Na ni wanawake wengi wanahitaji kuolewa. Lakini swali ni kwamba umejiandaa kuwa mke?
That's right.
Umenipata? Yaani unaweza kusema mimi nataka niolewe bwana, hivi na hivi. Umejiandaa kuwa mke? Ndoa sio mchezo.
Yeah, sasa unafahamu Muna amekuwa wengi wamekuwa wakijaribu kumhusisha pengine na mahusiano na mtu fulani na fulani. Kumbuka drama ambayo ilitokea kipindi kile cha msiba wa mwanae Patrick kati ya Kaso na yule baba mwingine ambaye alijitambulisha kama baba mzazi wa Patrick.
Wa Patrick. Yeah.
Umeona? Ingawa Kaso mwenyewe hajawahi kuaddress hii issue, lakini mbali na yale yote watu wakawa wanashindwa kuelewa sasa ni yupi ambaye yuko na Muna Love, kwa sababu mpaka leo hatujui kati ya Kaso na yule ambaye alisema yeye ndo babake Patrick nani nani, unaelewa zile, ila yeye ndo anayejua ukweli.
Nani sasa? Lakini imekuwa na uhusisho pia na huyu nani, Joel. Joel Lwaga, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Ingawa alisema kwamba mtoto ni wa Kaso.
Yeah, yani kwamba sio kwenye mtoto, kwenye mahusiano.
Muna. Yeah. Mahusiano, yeah.
Yaani Joel kila siku anaulizwa hilo swali. Kila siku kuna nini? Anakataa, umeona, anakuwa no comment, azungumzii, anabaki anachekacheka tu.
Yeah.
So wewe kila siku ulizwe wewe tu kitu kimoja.
Na watu tunaweza kusema walianza kumuuliza kutokana na kwamba kabla ya yule marehemu Patrick kufariki, Joel alikuwa karibu sana na Patrick, unaelewa, na Muna mwenyewe.
Kipindi anaumwa mtoto. Yeah.
So watu wakadhania pengine ndio mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Ingawa kama unavyosema Joel mwenyewe amekuwa akiulizwa, anapinga ama hataki kuzungumzia masuala kama hayo kwa sababu pengine hawajataka kuweka wazi ama hayapo.
Yeah. Anapinga vikali kabisa hilo swala.
Umeona?
Anasema iko single Joel.
Yuko single.
Anasema iko single.
Okay.
Yeah, yani ukimuuliza kuhusu Muna hawezi kukujibu kabisa, ni yupo single na asingependa kuzungumzia hivyo, lakini watu wanamuandama sana kwamba watu hawaamini, wanasema hapana bwana, hapa kuna kitu.
Okay. Sawa, acha tuone pengine Muna kama anavyosema Anataka awaibishe wale wote ambao wamekuwa wakimwandama hapa hapa, na anawaombea kwamba waendelee kuwa hai ili waone ukuu wa Mungu, au sio?
Yeah.
Sasa hili pengine kama ni ndoa itakuwa hivi karibuni, wanasema soon as possible, na itakuwa ni surprise kwa sababu kama mpaka sasa hivi hajaweza kumtambulisha ama hakuna anayejua ni yupi mchumba wake ama mpenzi wake, basi unaweza ukashtuka tu surprise, Muna Love anafunga ndoa, na ndo muda ambao tutamfahamu pengine mwenza wake wa maisha.
Yeah. Anajua. Basi mimi nadhani pengine nani ya baba mchungaji wake atakuwa anajua, labda au watu wa kanisa, si mlokole yule. Na mara nyingi walokole kwenye kanisa, kama una mchumba basi lazima wale wachungaji au wazee wa kanisa wanakuwa wanafahamu pengine mtu fulani yuko na mtu fulani kwenye mahusiano.
Yeah.
Inawezekana labda wanajua watu kanisani kwao.
Maybe inaweza kuwa na inaweza isiwe vile vile, yote yanawezekana.
Huu ni mwaka 2019.
Yeah.
Kwako wewe unategemea pengine kuvuta jiko lini? Ni kuoa.
Bado sana mzee, tunaweza kuzungumzia umri wangu mimi kuanza kuoa ndugu yangu.
Yaani ukikadiria una pengine ungependa kuoa ukiwa na miaka mingapi?
Kwa nini nikadirie mzee? Umri utaongea tu. Ikifika time, anasema ukifika muda sahihi hainaga tena kuulizana maswali. Itatokea tu, unaelewa zile.
Kwa mpaka uzeeke.
Nizeeke vipi mzee? Bado.
Mi mapema tu. Mi mapema tu yani.
Basi ongea na mdogo wangu kwa sababu
Na miaka miwili mbele au mmoja.
Anyways, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki anachokiongea Muna ama alichokiandika Muna kuhusiana na yeye kupanga kuwaaibisha mashabiki zake ama maadui zake, namaanisha kwenye hili ambalo amekuwa akiandamana nalo muda mrefu sana na anatamani ndoa, na ameshawaomba hao ambao wamewapost kwenye hiyo video kwamba wawe wasimamizi wa ndoa yake. Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo, kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.